Mechi ilikuwa ngumu, tu kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, na nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Mashujaa. Wamefuta kile ambacho wenzao Dodoma walikuja kukifanya hapa. Na sisi wadau wa soka tulipopiga kelele, leo football imechezwa vizuri. Hakuna kulalalala, hakuna kujiangusha, kama ni madhambi mchezaji kuumia ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo tunawapongeza, wametupa game nzuri. Pia niwapongeze sana wachezaji wetu. Pressure ilikuwa kubwa sana sana. Yaani baada ya Mashujaa kupata lile goli ni kama jahazi lilikuwa linaelekea kuzama hivi, lakini wakabakia kwenye mchezo, experience ambayo tuko nayo tukaweza kupata pointi tatu kubwa. Kwa watu wanaojua mpira wanasema hizi ndio sifa za champion. Champion hata katika wakati ambao unaona kama jahazi inataka kuyumba yumba hivi, anaokota pointi zake tatu anaweka mfukoni. Hiyo ndio sifa ya bingwa. Sio katika nyakati ngumu pia unapoteza mchezo. Katika nyakati ngumu okota alama tatu. Kwa hiyo wana Yanga leo tunavyoondoka hapa Muda Complex, of course uwanja unaitwa Muda Complex. Tunavyoondoka hapa Muda Complex tukiwa kwenye magari yetu, tukiwa kwenye vyombo vya usafiri vya umma, tukiwa magrupu yetu ya WhatsApp, tunajadili timu yetu tukiwa tupo kileleni na tuna pointi tatu. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnaelekea Mbeya kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine. Moja ya michezo katika ligi kuu inakuwa migumu sana hususan kwa Yanga tena Sokoine.
Na hilo ndo jambo ambalo kimsingi linatuumiza kichwa. Yaani sasa hivi kila mechi tunayocheza kama fainali. Yaani hii hali inatuumiza kichwa kwa sababu lazima tutafute sehemu to make a statement kwamba hii ni club kubwa na hii ni Young Africans. Hii hatua tunakwenda kila mechi kama Ivory Coast wanavyocheza kule AFCON, haya mambo kiukweli yanakuwa yanatupa stress. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mechi inayofuatia kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga pale Sokoine Mbeya, basi wachezaji wetu wakatupe burudani. Squad yetu kwa wale ambao walikuwa wanauliza, wale ambao walikuwa hawapo, leo mmemuona Ibrahim Bacca amerudi kwenye timu, Bakari Mwamnyeto tayari amesha recover na yeye atarudi kwenye timu. Augustine Okrah amerudi kwenye timu, Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu tayari yuko Dar es Salaam amerudi kwenye timu. Djigui Diarra muda wote kwa sasa hivi naye ataingia kwenye timu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tukienda Mbeya tunakwenda tukiwa na full squad ambayo itampa option nyingi Master Gamondi kwenye kuchagua timu ya ushindi. Haya ni mambo ya muda. Unajua kwenye ligi hauwezi ukacheza tu smooth michezo yote 30. Lazima nyakati kama hizi zitokee, hata Liverpool, Man City huwa wanapitia hizi. Lakini kitu cha msingi kwetu tunashinda mechi, tunapata point tatu. Kwa hiyo ndio pressure ambayo tunapungukiwa nayo kidogo.